Tumeamua kujenga nyumba 400 hapa kutumia shirika letu la National Housing. Tunajenga nyumba apartment 100 pale Chamwino, lakini hapa tunajenga nyumba ambazo ni unit zinazotegemea 300. Nyumba hizi zitakopeshwa kwa wananchi wanaohitaji, lakini hasa tungeanza kwa wafanyakazi wa serikali. Na National Housing inayotumia mradi huu kama shamba darasa kuwafundisha real estate developers wengine nchi hii namna bora ya kujenga nyumba imara kwanza, bora. Lakini pia kumekuwa na udhaifu wa baadhi ya wauzaji wa nyumba ambao wamekuwa wanafanya udanganyifu siku za nyuma. Wanawauzia watu nyumba lakini nyumba hazijawa tayari. Matokeo yake wafanyakazi wanaopokopa hizi nyumba wanalipa mkopo, wanakatwa benki, wanaendelea kupanga nyumba na nyumba wanakuja kukabidhiwa pengine chini ya ubora unaotakiwa zaidi ya miaka miwili mitatu. Kwa mara ya kwanza tunataka tuwaonyeshe kwamba nyumba anayetakiwa kukopeshwa mtu lazima apewe siku anapolipia. Kwa hiyo National Housing tunataka tuwafundishe kwa vitendo. Tutakabidhi nyumba kwa mnunuzi siku atakayolipia zitakapokwisha, siku atakayolipia nyumba hii, kwanza sisi tutamsaidia kupatikana kwa mkopo wa kununua nyumba hii. Kila mnunuzi wa nyumba hii za National Housing serikali tutamsaidia kupata mkopo kwa benki kwa gharama nafuu. Lakini pili, siku atakayolipa nyumba hii ndio siku atakayopata hati ya kumiliki, lakini atapata funguo ya nyumba. Huyo mnunuzi wa nyumba hizi tunataka siku analipa fedha, ana transfer fedha National Housing, apewe funguo aingie ndani ya nyumba, lakini apewe na hati ya kumiliki hiyo nyumba. Baada hapo shirika la nyumba litakuwa limepata fedha zote za nyumba hizi 400 na hivyo tutakuwa na uwezo wa kujenga mahali pengine. Tunataka mwananchi ambaye anataka kukopa nyumba, mtu yoyote ambaye anajenga nyumba kwa lengo la kuuza, ni dhambi kupokea fedha za maskini, halafu fedha zote za nyumba ulizouza, halafu unampa nyumba baada ya mwaka mmoja, wala hujui kwamba hizi fedha amekopa, analipa riba, halafu bado analipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo tunataka tuliondoe hilo. Baada ya hapa tungeomba developers wote waige mfano huu, wasiuze nyumba kabla hazijaisha. Hawa maskini wanaonunua hizi nyumba, hizo fedha si zao, wamekopa benki. Kuwapotezea muda, waendelee kukatwa kodi za nyumba, waendelee kukatwa interest bank, na hela zote wamekabidhi kwa nyinyi mnaosema mnauza nyumba, ni dhambi. Kwa sisi tunataka kuonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo nawashukuru sana National Housing, lakini naishukuru sana serikali ambayo imetupa hizi fedha kuanzisha hii program. Hii program ni endelevu. Tukimaliza nyumba 400 tutajenga nyingine. Tuna mpango wa kujenga nyumba 1000 hapa Dodoma. Baada hapo, kwa sababu kila tutakapomaliza fedha tutakopeshwa tena hizi fedha, tutajenga mikoa mingine yote. Tungetaka kuonyesha mfano huu katika mikoa yote ikiwezekana. Sisi shirika la nyumba kwetu sisi kama Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa sekta ya nyumba tumeiteua shirika la nyumba kama master developer, yani kiongozi wa wajenzi wa nyumba hizi za makazi. Kwa hiyo hawa wanapaswa tu, si shirika la nyumba la kupangisha zile nyumba zilizotaifishwa, lakini ni kiongozi wa kuonyesha mfano namna ya ujenzi wa nyumba bora zinapotakiwa kuwa, nyumba za gharama nafuu, lakini na utaratibu ulio nafuu kwa wananchi.
Mheshimiwa Waziri, kutokana na eneo zilipojengwa nyumba na hali halisi ya mpangilio ulivyo, wakijitokeza watu wengi ambao si wafanyakazi, lakini wakawa na keshi wafanyabiashara na watu wengine wakataka kununua, itakuwaje? Nanyi mmesema priority itakuwa ni kwa wafanyakazi.
Sisi tungependa wafanyakazi. Siku hizi kuna ID, unajua watu watanunua, hati hawawezi kupata bila ID. Tutawajua tu nani mfanyabiashara. Na kwa kweli hatutakuruhusu ununue nyumba zaidi ya moja. Hatutaki nyarubanja hapa kwamba ununue zote alafu upangishe watu wote, haiwezekani. Kwa sababu kwanza serikali imetoa fedha hizi. Serikali imetoa hii cushion money ili mwananchi akopeshwe kwa gharama nafuu. Kwa hiyo tutaacha hii faida ambayo imetoa serikali kwa maskini hawa wakopeshwe kwa gharama nafuu, alafu mfanyabiashara mmoja azinunue zote, yeye awe tena nyarubanda anakodisha. Hapana. Kwa sababu hapa kuna mkono wa serikali. Hizi nyumba hazikujengwa tu hivi hivi. Kuna mkono wa serikali. Na ndio maana wamewapa shirika la serikali ili litoe mfano. Kwa hiyo mtu atauziwa nyumba, lakini tungependa wauziwe watu ambao hawana nyumba ya kuishi. Sio watu.
Naitwa Aloisi Andrew Kwezi, ni mwenyekiti wa kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Mimi kwa kweli nimeona miradi hii ya National Housing inayoendelea karibu nyumba 1000 kwa awamu zote tatu. Miradi hii kwa kweli ni miradi ambayo inatakiwa kupongezwa, na ndio maana kamati yangu ya Ardhi, Maliasili na Utalii imeanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri. Lakini tumewapongeza hata watendaji wake. Umemwona yule engineer mama kule, mkurugenzi wa National Housing mwenyewe, wana data mikononi. Lakini tumeona ubora wa miradi ambayo inaendelea. La kwanza ni ubora.
Lakini la pili, tumeona miradi hii inayoendelea hapa ni kama shamba darasa kwa wajenzi wa binafsi pamoja na wajenzi wengine ambao watapenda kwa ajili ya kuikuza Dodoma yetu. Lakini tunafurahi zaidi kwa sababu lengo ni miradi ikamilike kwa wakati, alafu wananchi waje kupata huduma hapa. Watumishi wengi hapa ni wageni, wananchi wanahitaji nyumba, lakini nyumba hizi zitauzwa kwa bei ambayo tumeona pia inakwenda kuwa nzuri. Tuwashukuru na tuwapongeze sana wizara kwa usikivu wao wa kuweza kusikiliza maoni.
Tunayo ardhi katika maeneo yetu ya mikoa mbalimbali. Unajua Shirika la Nyumba la Taifa lina maeneo mengi katika miji, zile prime land, isipokuwa kwa bahati mbaya hapa Dodoma. Lakini Dodoma tayari tumeshafanya mazungumzo na wenzetu wa jiji na wametupatia eneo pale katika eneo la Mahoma. Hilo litakuwa kwa ajili ya hiyo phase ya pili ya mradi itakayoendelea awamu ya pili. Lakini pia wametupatia eneo katika eneo Mapinduzi huku nyuma, nako tutapata eneo pale kwa ajili ya kuendeleza awamu ya pili, lakini kwa nyumba zile maalum za viongozi. Kwa hiyo tumejiandaa na tunahakika kwamba miradi hii itaendelea kutekelezwa sehemu mbalimbali za nchi. Lakini niwatoe hofu watu kwamba waheshimiwa wabunge wamekuwa wakiomba kwa nyakati tofauti kujengewa nyumba katika maeneo yao, nao wametuahidi kwamba katika maeneo hayo ambayo wanatuomba twende tukajenge nyumba ambazo nyingi zitakuwa za kupangisha watumishi wa serikali wanaopelekwa katika maeneo haya, hasa katika maeneo ya afya, elimu, zitakuwa ni kwa ajili ya kupangisha. Kwa hiyo halmashauri zile zitatupa maeneo, na tumekubaliana kimsingi kwamba katika maeneo yote ambayo halmashauri watatupa basi kuwe na huduma zile muhimu kama umeme, maji na barabara paweze kufikika. Isiwe eneo ambalo sisi tunafungua mji tutaingia gharama kubwa katika kuanzisha miji hiyo. Kwa hiyo kuhusiana na swala la kwamba ardhi, hilo msio na mashaka nalo, tunalo. Lakini naomba nisisitize kitu ambacho nilikisema kidogo pale Chamwino. Hivi sasa tumeanza majadiliano na wenzetu wa Shelter Afrique. Shelter Afrique ni taasisi ya Afrika ambayo inashughulika na masuala ya uwezeshaji wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Wao wameonyesha nia na sisi tumepokea nia yao, na sasa tumeshaanza majadiliano ya kujenga nyumba 20,000 nchini Tanzania. Lengo lao la kwanza lilikuwa tujenge hizo nyumba 20,000 zote mjini Dodoma. Tunadhani inawezekana, lakini tukadhani pia kwamba itakuwa labda ni nyumba nyingi sana. Kwa hiyo nyumba hizo tutazijenga katika maeneo mbalimbali katika kipindi cha miaka 5 ijayo, pale ambapo tutakuwa tumekamilisha majadiliano yetu na wenzetu wa Shelter Afrique. Shirika la Nyumba linaamini kwamba litaendelea kutoa huduma hii. Na sasa kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha hotuba yake pale bungeni ya budget kwamba serikali imeshaamua kutupa vibali kwa ajili ya kukopa. Tumesharudi Morocco Square. Nitawaalika siku moja tutembelee sote Morocco Square tuone tumefikia wapi katika ujenzi. Tunataraji ikifika mwezi Septemba mwaka huu basi tutaweza tukakabidhi nyumba zile kwa wale wateja wetu wa awali ambao walishalipia. Lakini pia hizi fedha ambazo tutazipata sasa tutaweza kumalizia mradi wetu wa 711 711, mradi wetu wa GPR ambayo yote iko pale Kawe, na ule mradi wa ploti 300 kwenye kona ya kwenda hospitali ya Kairuki along Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tupo na tunaendelea.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie.
Leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.